Tunajua si mimi peke yangu niko mgombezi kwa kiti cha Kanduyi katika chama cha Ford Kenya. Nataka kuambia wale wenzetu pia ambao wameonyesha moyo na ari ya kuweza kuwania kiti cha Kanduyi katika chama Ford Kenya kuwa sisi wote ni marafiki, sisi wote si maadui, sisi wote tunaangalia hawa wanachama wetu wote, hatutaki kuleta migawanyiko katika wanachama. Sisi wote tutawaomba, ikiwa mmoja wetu atachaguliwa kupeperusha bendera ya Ford Kenya katika Kanduyi, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuweza kumuunga mkono, na pia wao wasipochaguliwa, wakinichagua mimi, pia wakuwe wa kwanza kuniunga mkono, tuhakikisha kwamba kiti hiki kinabakia hapa. Wale wenzetu ambao wanatoa propaganda, wale wanaotoa propaganda wanaeleza habari za uongo kwenye mitandao na nini, tuseme waweze kukoma hizo tabia za kutoa habari za uongo kwenye mitandao. Tuweze kuwajibika, tuweze kueleza watu ukweli, tuweze kuhakikisha kwamba hizi kampeni ambazo tunaingia ndani tuweze kuzifanya kwa njia ya amani, kwa sababu kuna maisha baada ya kura. Tusiweze kuweka uadui katika kampeni hizi, tulete cheche za siasa ambazo zinaweza kugawanyisha watu wetu. Tuweze kuwa na kampeni za amani na tuwachie wananchi na Mwenyezi Mungu aweze kuchagua kiongozi yule ambaye watu wanataka. Na mwisho kabisa, tunajua kuwa wananchi wa Kenya wana changamoto nyingi sana. Kile kitu ambacho tunataka kurai serikali ya Jamhuri ya Kenya, gharama ya maisha imeenda juu zaidi. Kwa sasa ukiangalia Bungoma, mafuta hakuna. Ukiangalia pia bei ya mbolea imeenda juu. Kila ambacho tunawahi kusihi serikali ya Kenya, tafadhali punguza mzigo wa gharama ya maisha kwa Wanakenya, hasa wakati huu mgumu ambapo mnatembea kuuliza watu waweze kuwachagua kama viongozi, na tuweze kuwaeleza wananchi wetu, tuweze kuwachunguza na kuwachuja viongozi hawa wote, tusikuje tusema tungalijua. Sasa tungependa kuwashukuru nyinyi wote na tuseme kwamba tuweze kusambaza hiyo injili, tuweze kuhakikisha kwamba tunapiga kura za amani. Ni hayo tu ambayo ningependa kusema kwa